In Capital News tonight, hundreds of people have turned up at the 47th Dar es Salaam International Trade Fair on Saba Saba Day. The government has resolved a long-standing dispute between Mbeya Cement and residents. And in sports, the national karate team has started preparations for international competitions. Good evening, ladies and gentlemen. This is Capital News at 9:30. My name is Carlos Banda. First, the national news. The President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council, Dr. Hussein Ali Mwinyi, at an occasion to commemorate World Swahili Day, has said that the time has come for Tanzanian embassies abroad to make sure they establish cultural centers that will also promote Kiswahili language.
Vizuri. Kuna baadhi tu ya maeneo ambayo nimeona yamepungua, kama kule kwenye maonyesho ya wanyama. Kuna baadhi ya wanyama hatujawaona kama walivyokuwepo mwaka jana. Mwaka huu naona hatujawaona. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa mwaka uliopita wa fedha tumekopesha wajasiriamali vikundi 180 ambavyo vimekopesha shilingi bilioni 1.1 mpaka sasa.
Tuna alama ya QR code ambayo kwa namna moja ama nyingine inaifanya kwanza inailinda bidhaa, lakini pili inawafanya wale wazalishaji wa zile bidhaa kuwa karibu na wateja wao. Lakini kama haitoshi, mteja pia atakaposkani alama ya QR code ambayo ipo katika bidhaa atapata kuona information zote zinazohusiana na bidhaa.
The land dispute, beg your pardon. The land dispute between Mbeya Cement and residents from Nanyala village in Mbozi district that has lasted for more than 20 years has ended after the government gave the cement factory a permit that will enable it to enter into an agreement with the residents to conduct development activities. I beg your pardon. The President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council, Dr. Hussein Ali Mwinyi, at an occasion to commemorate World Swahili Day, has said that the time has come for Tanzanian embassies abroad to make sure they establish cultural centers that will also promote the Swahili language.
Zione haja ya kuanzisha vituo vya lugha ya Kiswahili na utamaduni wake kwa lengo la kujitangaza na kuieneza lugha hii nje ya nchi yetu. Lugha ya Kiswahili kutumia fursa hii ya mahitaji ya vitabu na walimu wa lugha ya Kiswahili katika nchi mbalimbali duniani. Natumia fursa hii kuzipongeza balozi zetu zote za Tanzania nje ya nchi ambazo zimefungua vituo vya kufundisha Kiswahili zikiwemo Korea ya Kusini, Italia, Falme za Kiarabu, Uholanzi, Zimbabwe, Ufaransa, Cuba, Nigeria na Sudan.
Kiswahili inatumika na wananchi mbalimbali wasiopungua milioni 500 duniani na ni miongoni mwa lugha zinazoshika kasi na kuongezeka matumizi yake kwa haraka sana. Tumefungua vituo mbalimbali katika balozi zetu. Ubalozi wetu wa Marekani waliweza
Sisi Warusi hasa kule MGIMO University tuko tayari kuwapokeeni Waswahili kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu kwa makongamano, mikutano na ushirikiano wowote.
The land dispute between Mbeya Cement and residents from Nanyala village in Mbozi district that has lasted for more than 20 years has ended after the government gave the cement factory a permit that will enable it to enter into an agreement with the residents to conduct development activities.
Mgogoro ulikuwa unatuathiri hasa kama sisi wananchi wa kijiji cha Nanyala, asilimia kubwa wananchi wa kijiji cha Nanyala tulikuwa tuna Tunalima maeneo yale. Pia kulikuwa na wachimbaji wadogo wadogo ambao tulikuwa tunajipatia riziki ndani ya ile eneo.
Na niseme sisi hatuwaogopi wanakijiji cha Nanyala. Nafikiri ni zile hisia na maneno yaliletwa, lakini nadhani kutokana na haya ya leo ni kuhakikishie kwamba sasa hata ukiitisha mkutano wa hadhara kesho, inawezekana mimi nikawa wa kwanza kuwepo pale ili tuje tuzungumze na wanakijiji.
Na mgogoro huu tumejadiliana, tumefikia pazuri kwa sababu kiwanda cha Mbeya Cement walikuwa wana tatizo, walikuwa hawajapata hati yao. Wakipata hati yao, ili wananchi hawa Wananyara waweze kupata maeneo kwa mikataba atakayokubaliana na kiwanda cha Mbeya Cement, waweze kufanya shughuli zao za uchumi, kama ni kulima, kama ni kuchimba chokaa, ili kusudi na wenyewe waweze kujikimu.
Prime Minister Kassim Majaliwa has expressed satisfaction of three development projects he toured in Mtwara region that included construction of three buildings for emergency cases as well as an intensive care ward for patients in critical conditions.
Serikali imetenga fedha mabilioni ya kutosha kupanua hospitali hii. Kwanza tuna eneo bado kubwa, lakini pia kwa sababu ya zamani, miundombinu ya zamani, sasa tunajenga majengo mapya. Lakini pia bahati tulionayo mikoa ya Kusini, Mtwara imebahatika na hasa manispaa imebahatika kuwa ndio eneo ilipojengwa hospitali ya rufaa ya kanda. Wanataka kuona wananchi wanaanza kuhudumiwa hapa, au anatoka Newala, anatoka Masasi, Tandahimba, anatoka Kitele, wote wanapata huduma hapa maeneo ya rufaa.
Ni hospitali kongwe, imekuwa ikitoa huduma kwa muda mrefu, lakini pia katika mazingira ambayo hayakidhi yale mahitaji yanayotakiwa kwa uhitaji wa sasa wananchi. Kwa hiyo tutakapokamilisha miradi hii, basi tunategemea wananchi wengi wanaweza kuhudumiwa kwa wakati mmoja.
The National Service has called on Tanzanians to be in the forefront in donating blood so as to address the problem of blood shortage facing various hospitals in the country. The call was made during a blood donation exercise in Dodoma, being part of celebrations of the 60th anniversary of National Service.
Kama tulivyokwisha sema, wahitaji wa damu ni wengi, lakini kama utahitaji damu leo, ipo siku ambayo na wewe utahitaji damu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunahamasisha jamii nzima iwe inashiriki zoezi kama hili. Ni zoezi ambalo sio la siku moja tu, inatakiwa liwe endelevu, na jamii pia inatakiwa ihamasishwe, ijue umuhimu wa kuchangia damu. Katika kuchangia damu ni katika harakati za kuokoa maisha, lakini ni katika harakati za kuwasaidia wale ambao ni wahitaji wa damu. Mahitaji ni makubwa kama tunavyojua.
Zoezi tunalofanya hapa ni vijana wa JKT, wananchi, askari na maafisa wanajitolea damu kwa hiari. Mpango ni kukusanya chupa 500 kwa hapa Dodoma. Lakini zoezi hili ni endelevu kwenye vikosi vyote vya JKT nchi nzima kwa vijana, maafisa na askari, na tunategemea labda tukapata kwa ujumla wake chupa kiasi cha elfu.
Naye mkuu wa kitengo cha damu salama hospitali ya Benjamin Mkapa Bwana Kusi Kibaja amesema mahitaji ya damu bado ni makubwa.
Kwa Benjamin Mkapa mahitaji ni makubwa, kwa sababu kwa siku tunaweza tukatumia ni zaidi ya chupa 30 kwa endapo kama ikiwa sio sana, lakini inaweza ikafika 50 endapo shida ikawa ni kubwa zaidi. Kwa ni 30 mpaka 50 kwa siku.
One person was killed and 46 others were injured after a lorry overturned at Balili area in Bunda District, Mara region due to brake failure.
Ikafika kama inataka kuingia kwenye kona. Baadaye dereva akaifuata breki ikamshinda, ikabidi ipitilize mtaroni. Imezunguka mara mbili. Unaona? Ndio tukakimbia kuanza kuokoa watu.
Nilikuwa humu dukani, nilikuwa nimekaa, ghafla gari nikaona inakuja linazunguruka, ikaja kuanguka kwenye kifusi, kuja kuangalia watu wameanguka wengine.
Kuja kuona gari inakuwa na spidi, kwenye spidi pale nikashangaa gari imelala. Yaani sasa ilivyolala sikujua kinachoendelea. Nikakuja kujikuta niko nje kwenye mamichanga michanga.
Tumepokea maiti moja ambayo imeweza kuletwa hapo hospitali na tumeweza kuhifadhi kwenye jengo la kuhifadhia maiti.
Ni kijana ambaye kwa kukadiria anaweza kuwa na miaka 25, alifia eneo lile lile la ajali. Na pia tumepokea majeruhi 46, watano hali zao hazikuwa nzuri, hivyo tumeamua kuwapa rufaa ya kwenda Bugando.
Farmers in Tunduma District, Songwe region have said that prices for sesame at the fifth auction held at Namwinyu village were profitable, whereby a kilo of sesame was sold at 3,475 shillings a kilo. They said the profitable prices have encouraged them to produce more.
Toka Shanta tumeungana nacho kwenye vyama vya ushirika, imetusaidia kwanza mbegu, dawa nayo tunapata, wote wakiambatana na serikali. Nyuma hapo bei ilikuwa inayumba yumba, ndani ya miaka kama miwili mitatu imebadilika, angalau tunauza kwa mafanikio.
Sasa baada ya kuona kwenye uchimbaji kunasumbua, ndio wengi wamehamia kwenye kilimo. Na toka wamehamia kwenye kilimo wanapata tofauti na kwenye uchimbaji, kwa sababu kwenye uchimbaji kuna kupata na kukosa. Lakini kwenye kilimo hata ukikosa huwezi kukosa kabisa.
Kwa minada hii michache kama minne hivi ambayo tumeshaifanya, tunazungumzia mapato ya halmashauri 500 kasoro hivi, kasoro kidogo, milioni mia ngapi? Haikuwepo. Na nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wangu juzi, malengo yetu sisi kupitia ufuta kwa msimu huu si chini ya bilioni 1 taikusanya kwenye halmashauri yetu. Ni chanzo kipya cha mapato.
Tanzania and Zambia have agreed to strengthen security by increasing number of police posts and officers, as well as to rehabilitate the Tazama oil pipeline used for transportation of diesel from Dar es Salaam to Ndola in Zambia in order to prevent sabotage and theft of fuel from the pipeline.
Kwamba ulinzi unaongezeka, askari wanaongezeka katika bomba hili, miundombinu ikiwemo makambi na vituo vya polisi vinaongezeka katika eneo hili, matumizi ya teknolojia ikiwemo drone, ikiwemo fiber optic na yenyewe pia yanaongezeka. Ushirikishaji wa wananchi katika vijiji ambavyo bomba linapita unaimarishwa. Kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa ambapo bomba linapita unaimarishwa, pamoja na mambo mengine yatakayotuhakikishia kwamba ulinzi unakuwa salama.
Security on the pipeline. The pipeline before was transporting commingled products, but now it is transporting their issues of security, because this is a final product, and therefore it has to be guarded more closely than the commingled products that we had. What we have agreed upon is that the police here, both in Tanzania and police in Zambia, should put more boots on the ground so as to enhance the security.
And that marks the end of the national news. We'll take a short break and return for international stories. Glad to have you back, and now international news. Police in Kenya today used tear gas to disperse protesters who were demonstrating against the new finance law that has increased fuel tax and introduced a housing levy for employees. Opposition leader Raila Odinga has called the protest to oppose tax increases that have come at a time when people are struggling with high prices on basic commodities such as maize flour. The protests have taken place on 7th July, a day when the nationwide protest took place in 1990 to demand free elections.
Tumeongea ya kutosha, tumeomba ya kutosha, bado mambo ya gharama ya maisha wamezidisha, badala ya kupunguza wamezidisha, ile ushuru wamepandisha zaidi. Hiyo ni kusema kama ni matusi tu, kusema nyinyi ni wajinga sana.
Kuhusu maandamano, naona iko na umuhimu Ila tu vitu za watu zisiharibiwe. Uchumi yenye ilikuwa itengenezwe bado haijatengenezwa. Maisha imepanda, mafuta ndio hii. Unatoa mtu 20 mpaka hapa 200. Hiyo lita yote ya mafuta imefanya nini? Imeisha. Unga ndio hiyo imepanda. Mafuta imepanda. We have no otherwise because the government we elected, we thought itapunguza vitu in the next 3 months tupate unga imerudi chini, maisha imerudi normal.
President Dr. Samia Suluhu Hassan of Tanzania and her host, the President of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, have visited areas devastated by Cyclone Freddy in Blantyre. The visit comes a day after attending the commemoration of Malawi's 59th independence anniversary as the special guest of honor. While in the country, President Dr. Samia Suluhu Hassan also held bilateral talks with President Chakwera, attended the National Service of Worship.
The Republic of Malawi. Welcome, Excellencies, to Kapeni View. Kapeni View, Your
The government of Burundi has said that it is committed to promote the Kiswahili language in the country, with Ambassador of Tanzania in Burundi saying that measures are being taken to develop the language globally.
Hivi wengi kabisa wana hamu ya kufundisha Kiswahili. Wengi wanakimbilia Kiswahili sana siku hizi kwa sababu washaona muhimu.
Mpango wa serikali ya Burundi ya kuhimiza Kiswahili kifundishwe kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu ni hatua kubwa ambayo itawezesha wananchi kuwasiliana na watumiaji wa Kiswahili.
Serikali ya Tanzania ipo tayari kusaidia kwa njia mbalimbali kukuza lugha ya Kiswahili nchini Burundi na duniani kote. Kupitia makubaliano nchini Burundi ni kupitia makubaliano yaliyosainiwa baina ya serikali zetu mbili.
And that marks the end of the international stories. We'll take a short break and return for sports. Glad to have you back, and now sports news. NMB Bank has started registering younger fans and members, giving them special cards. The national karate team, comprising of 20 players, has started their camp in Ilala, Dar es Salaam in preparation for the international competitions.
Ni wakati mwingine tena tumepata nafasi ya kukutana kama timu ya taifa kwa ajili ya maandalizi ya kwenda mashindano nchini Kongo, mashindano ya nchi za maziwa makuu. Wachezaji wameingia kambi toka jana na wanaendelea kufanya mazoezi vizuri. Hatimaye kufikia tarehe 15 tutahitimisha kambi kwa hapa Tanzania na kuanza safari kuelekea nchini Kongo kwa ajili ya mashindano hayo.
Na michuano itakuwa katika nchi ya Congo DRC. Tuko tunajiandaa hapa na wanafunzi, tutajitokeza wakati tarehe 17 mpaka hizo tarehe 25. Sasa katika karate kuna categories. Sasa ndio tuko tunajiandalia hiyo mchezo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko vizuri, tumeshaingia kambini toka jana, tunaendelea vizuri na training.
Mmejipangaje kama Tanzania?
Tumejipanga vizuri, ndio maana tumeanza tuko kambini sasa hivi kwa ajili ya maandalizi haya ya mashindano na tunategemea kufanya vizuri.
All the best of luck. NMB Bank has started registering younger fans and members, giving them special cards.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa 7, kwa maana ya siku ya Jumatatu inayokuja hii, popote ambako kuna mwanachama au shabiki wa timu ya Young African Anaruhusiwa kwenda kwenye tawi letu na kupata kadi yake. Kadi hiyo ni kadi ambayo itakuwa na logo ya benki ya NMB na logo ya Yanga. Kwa kizungu tunasema co-branded card.
Cha kwanza, yani nimefurahi sana kupiga picha kwenye makombe ya timu yangu ambayo naipenda sana. Nahisi nimetimiza ndoto.
Matarajio yako yapi sasa msimu huu?
Matarajio ni makubwa sana, yani nahisi tutazidi kubeba makombe hata huko makombe ya kimataifa tutabeba.
Najisikia vizuri sana kwa sababu ni timu ya makombe na timu ambayo naipenda tangu nikiwa mdogo. Yes.
Umeona nini katika makombe yale?
Kiukweli nimeweza kufarijika na pia nimeweza kupata nguvu kuelekea katika msimu unaofuata 2023-24. Yes, kwa hiyo na imani na timu yangu na nimefarijika sana kuweza kupokea jezi mpya ambayo ni jezi ambayo inasisimua pia, ukivaa unahisi kama una nguvu zaidi na zaidi.
A one-day golf competition is taking place at the Lugalo Golf Club in Dar es Salaam with the aim of developing the sport.
Kuinua vipaji. Kwa hiyo sisi tumesikia wito wa mama na tumesikiliza, na ndio maana siku ya leo tumedhamini haya mashindano kwa sababu hiyo. Vipaji huwa vinaanzishwa wakiwa watoto wadogo kabisa ili waweze kupeperusha bendera ya taifa. Kwa hiyo ndio maana Lake Group imeliona hilo na imeanza kulitendea kazi.
Tumeanza kucheza wale amateurs, ndo tulianza asubuhi, alafu wa mchana ndo wameanza hawa ma professional. Kwa hiyo ni excitement, yani ni furaha kwetu kwa sababu hatupatagi mashindano mengi ya ma professional. Kwa hiyo kwa kweli kwa huyu aliyedhamini haya mashindano inabidi tumpongeze kwa sababu imeleta excitement nyingi.
Mashindano kwao ni machache, kwa hiyo nimefurahi kwamba tumepata Lake Energies, wamekubali kutupa support kuwapa hii tournament yao leo, na tunategemea tukizungumza nao vizuri watakuwa wanafanya kitu kama hichi mara nyingi zaidi.
And that sports item ends our news bulletin for tonight. Thank you so much for watching and good night.